Na sisi tupo. Mark hakusita hata kidogo kuambia wakuu kule UN kwamba mimi niko radhi kusaidia kichuo as a deputy director. Kwa hiyo Geingob akafanywa kuwa ndio director na Mark kama deputy director. Na aliwasaidia sana Wanamibia katika kuwatayarisha kushika madaraka yao ya uhuru mwaka 90. Na Mark alifanya jitihada katika kuandaa mswada wa katiba. Ile katiba mpaka leo ukiondoa marekebisho hapa na pale, ndiye alikuwa mwandishi kwa kweli wa katiba ya Namibia. Lakini nisisahau ndugu zangu kwamba kabla pale hajaondoka alihusika kwa karibu sana. Nafikiri kakaangu Joseph utakumbuka, yeye Mark na anko wangu Amon Nsekela waliandaa rasimu ya kuanzisha serikali ya chama kimoja, na kweli kukawa na katiba mpya 65 ambayo ilichukulia maanani pendekezo hasa lilikuwa la Mwalimu na kwamba nchi yetu ifuate mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo alihusika sana na hilo swala. Lakini vile vile yeye mwenyewe hakupenda sana kulizungumzia. Na mdogo wangu Jakaya atakumbuka 95 na yeye alikuwa kidogo ana hamu ya kugombea urais, lakini akaachia. Mark na wengi kati yetu tukamsaidia saidia ili agombee urais. Hakufaulu, lakini Mwalimu akamwita akamwambia, we Mark, njoo bwana na mimi nimeomba mimi kusaidia swala la Burundi. Mwalimu alikuwa na hamasa kubwa sana hadi mauti alipomfika. Alikuwa Jaji Warioba anakumbuka hata katika andiko lake yeye mwenyewe Warioba anazungumzia swala hili la jinsi Mwalimu alivyopenda kutafuta jawabu la tatizo la Burundi. Kwa hiyo Mark akakubali, akawa ndio msaidizi na mshauri, nafikiri pamoja na Jaji Warioba katika kutatua tatizo la Burundi. Yako mengi kwa kweli ambayo ningeweza kuzungumzia katika kipindi hiki cha majonzi ya contribution ya Mark hapa kwetu nchini na nje ya nchi yetu. Katika maandiko ambayo mmegawiwa mtaweza kuona jinsi alivyosaidia nchi yetu katika maeneo mbalimbali ya kiserikali na ya kichama. Nikisema kichama nazungumzia CCM. Napenda niwashukuru tena kwa kweli kwa kufika hapa. Nawashukuru dada zangu, yupo hapa Rahma, yupo Tunu, yuko Bina Janet Kahama, na wako wanetu Heri, Clement na Andrew wako hapa. Nawapa pole, lakini tuko pamoja. Sisi ni damu damu, tutaendelea kuwa pamoja, kushirikiana, kupambana na kipigo hiki, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda niwasomee Askofu, nafikiri ungesikiliza vizuri hii sermon ya padri anaitwa Henry Scott Holland, alizaliwa 1841 mpaka 1918. Alikuwa ni priest wa St. Paul's Cathedral.
Wengi mnaifahamu, ndio the biggest cathedral ya pale mjini London. Alitoa hii sermon mwaka 1910. Inakwenda hivi: Death is nothing at all. It does not count. I have only slipped away into the next room. Nothing has happened. Everything remains exactly as it was. I am I, and you are you. And the old life that we lived so fondly together is untouched, unchanged. Whatever we were to each other, that we are still. Call me by the old familiar name. Speak of me in the easy way which you always used. Put no difference into your tone. Wear no forced air of solemnity or sorrow. Laugh as we always laughed at the little jokes that we enjoyed together. Play, smile, think of me. Pray for me. Let my name be ever be the household word that it always was. Let it be spoken without an effort, without the ghost of a shadow upon it. Life means all that it ever meant. It is the same as it was. There is absolute and unbroken continuity. Asanteni sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.